بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne na wale wote wanaofuatilia vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, naendelea kuwaletea mfululizo wa vipindi katika fani ya tarehe au historia kwa kidato cha pili, ambapo hapa tunaelekea ukingoni mwa mada hizi za historia. Naamini utakuwa nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka kutoka mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Katika kipindi kilichopita tulianza kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga mikataba miwili na watu ya Yathrib au Madina kwa lugha ya leo. Mkataba wa pili ambao tuliuona, ambao tunaweza kurudia hapa ili tuweze kukumbuka ulichokuwa, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka watu hawa wa Madina waahidi kwamba endapo ataenda kwao watamhifadhi yeye na wafuasi wake kama wanavyowahifadhi watoto wao na wake zao wakati wa vita. Ambaye alikuwa mkuu wa msafara Barka bin Marur alisimama na kumhakikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa niaba ya watu wake. Walizidi kusisitiza kuwa wako tayari kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali na nafsi zao pamoja na wafuasi wake pia. Kila mmoja katika wanaume tulisema kwamba alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono wa ahadi au baya, na alichagua viongozi 12, 9 kutoka kabila la Khazraj na watatu kutoka Aus, na kila mmoja akapewa ukoo wa kusimamia mafunzo yao wauelewe Uislamu na kuishi Kiislamu. Huu tulisema ndio ulikuwa mkataba wa pili wa Aqaba. Sasa mafunzo yanayotokana na mikataba hii miwili ya Aqaba ni nini? Kwanza, katika kuchukua mkondo wa utekelezaji katika kusimamisha Uislamu ni lazima kuchukua ahadi au kujifunga, unalazimika utekelezaji. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 17 aya ya 34, kwa hakika ahadi itaulizwa siku ya Kiyama. Na pili, tunajifunza katika sura ya 48 aya ya 10 kusisitizia juu ya kuchukua mkondo wa utekelezaji ahadi ni muhimu. Bila shaka wale wanaofungamana nawe kwa hakika wanafungamana na Allah. Mkono wa Allah uko juu ya mikono yao. Basi avunjaye ahadi hizi anavunja kwa kudhuru nafsi yake, na atekelezaye alimwahidi Allah atamlipa ujira mkubwa. Hilo ni jambo la kwanza la mikataba ya Aqaba. Jambo la pili tunalojifunza kutokana na mikataba hii miwili ni kwamba Waislamu wanapopanga mambo yao wayapange kwa siri ili yasijulikane kwa maadui zao. Usiri huu ulisaidia sana wakati wa kuhamia Madina, ambako pia kulifanywa siri. Jambo la tatu ambalo tunajifunza ni kwamba uongozi bora ni kitu cha msingi na cha awali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuteua viongozi hata kabla hajahamia Madina. Huu husaidia kujenga umoja miongoni mwa Waislamu, maana nidhamu hupatikana hapo. Baada ya hapo, tukio linalofuata ni kuhajiri kwa Waislamu wa Maka kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mikataba ile miwili aliwakusanya Waislamu wa Maka baada ya wale wa Yathrib kufika salama kwao. Aliwaambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aliwaambia yafuatayo: Allah subhanahu wa ta'ala alishakupeni mahali pazuri pa amani pa kukaa na kuendesha dini yenu bila kuteswa na yeyote. Mahali penyewe ni Yathrib. Nimekwisha pata habari kuwa ndugu zenu wako tayari kukupokeeni kwa hali na mali. Basi aliye tayari aondoke leo, asingoje kesho.
Kwani ndugu zenu huko wamesimama mikono wazi, wanangoja kukupokeeni. Sasa maneno haya yalipokuwa yanatolewa ni Aprili mwaka 622 miladia, sawa na mwaka wa 13 baada ya utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walihama makundi makundi, walisafiri usiku na mchana, na walikuwa wakijificha mafichoni wasiuawe na maadui. Walihama na vitu vilivyoweza kubebeka tu. Uthman bin Affan yeye aliweza kuchukua mali yake yote kwa fedha, visivyoweza kuchukulika vilinunuliwa na jamaa zake kwa fedha taslimu. Hii hijra ilichukua takriban miezi miwili hivi. Kwa kipindi cha miezi miwili watu walikuwa na hama. Abubakar radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wao walibaki ili kukamilisha maandalizi ya kuhama kwake pale atakapopewa ruhusa ya kuhama na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Makureishi walipogundua kuwa takriban Waislamu wote wamehamia Yathrib, walianza kupanga njama za kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliona kuwa atakapokuwa Muhammad naye amehamia Yathrib atajiimarisha na Uislamu utakita mizizi. Kwa hiyo Makuraishi walikutana tena Darun Nadwa ili waamue la kufanya kabla naye hajahama. Walikutana na mapendekezo yakawa ni yafuatayo. Kwanza, ama wamfunge Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake katika chumba. La pili, wamzibe macho na wamfunge mikono barabara, kisha wampandishe juu ya ngamia aliyetiwa vitunga vya kuziba macho, aachwe ahangaike naye jangwani mpaka afe kwa kiu, njaa na jua kali. Au mtu mmoja ampige panga ya shingo amuulie mbali. Na jambo la nne ambalo walifikiria kama njia mbadala, wachaguliwe vijana watukufu kutoka katika kila tumbo la Quraish, kisha kila mmoja apewe upanga mkali, wakusanyike alfajiri moja makhsus, wamuue wote kwa pamoja, ili lawama ziangukie koo zote za Quraish. Hapo Bani Hashim hawatakuwa na la kufanya ila kupokea dia tu. Maneno haya kwenye sura ya 8 aya ya 30, Mwenyezi Mungu anatuambia, nakumbuka ya Muhammad walipokufanyia hila wale waliokufuru ili wakufunge au wakuue au wakutoa Maka kwa namna mbaya, na wakafanya hila zao barabara, na Allah akapindua hila hizo, na Allah ni mbora wa kupindua hila za watu wabaya. Sasa walipokutana pale Darun Nadwa, kama alivyosema, waliafiki rai ya nne. Kwa hiyo vijana waliteuliwa na kuizunguka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, ili akitoka alfajiri wamvamie wote kwa pamoja. Jibril alifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mchana ambao usiku wa vijana wataizunguka nyumba na kumpa amri ya kuhamia Yathrib usiku ule ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwendea Abubakari kuwa safari imekwisha wiva na atampitia usiku wa manane waende zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakari walikwisha panga njia kabla ya amri ya kuhama. Walipanga na pango watakamojificha ambapo ni Jabal Saur kwa siku tatu. Katika siku za kutafutwa, Abubakari alikwisha nunua ngamia wawili kwa ajili ya safari. Asma binti Abubakari, binti mkubwa wa Abubakari, alikwisha oneshwa pango lilipo ili awe anawaletea chakula humo usiku. Mchungaji wake wa mbuzi Bwana Amri bin Fuhaira naye awe anawapelekea maji na maziwa kwenye hilo pango. Mwanaye mdogo Abdallah awe anawapelekea habari yoyote itakayowahusu watakapokuwa pangoni. Alimkodi bedui mmoja Abdullah bin Uraiz kuwa dinari 300 atakayewaongoza Yathrib kwa njia ya siri isiyotumiwa na yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka kwa Abubakari alimuita Ali bin Abi Talib akamfahamisha habari ya safari yake na akamkabidhi amana zote za watu alizokuwa nazo ili azirudishe kwa wenyewe, na akamtaka alale kitandani mwake, na Ali alifanya hivyo kama alivyoelekezwa. Wakati anatoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta maadui wamelala fofofo, akawanyunyizia mchanga kichwani mwao huku akisoma surati Yasin aya ya kwanza hadi ya 9, kisha akaondoka zake salama. Allah subhanahu wa ta'ala alimkinga mja wake.
Aliondoka na Abubakar hadi Jabal Saur pangoni kusini mwa Maka, takriban kilomita 3.2 hivi. Makureshi kuona njama yao imefeli, walikasirika sana, wakawa wanamtafuta huko na kule. Katika kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam walienda hadi kwa Abubakar ambako walikuta naye hayupo, nao akamkodi bedui mmoja anaitwa Abu Qurdhi al-Khuzai aliyekuwa hodari sana kwa kutafuta nyayo za mwenye kutafutwa. Walikagua Maka yote na kufanikiwa kuona njia waliopita Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar hadi wakapanda mlima na kufika katika pango walimojificha. Yule bedui mfuata nyayo aliwaashiria kwenye lile pango kiasi cha mita 12 kutoka pale walipo. Abubakar alipowaona wamekaribia kiasi kile, alipatwa na wasiwasi kuwa labda wataonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuliza na kumwambia, usihuzunike, kwa yakini Allah yu pamoja nasi, kama ilivyobainishwa katika sura ya 9 aya ya 40. Vijana wa Kikureishi walipotaka kuliendea lile pango, Umayya bin Khalaf, mmoja wa viongozi wakubwa wa Kikureishi, alipiga kelele kwa ukali na hasira, hamna akili ninyi, kama huyu tuliyepoteza fedha zetu zote kumkodi, vipi mtu anaweza kupita katika pango lile pasi na kuharibu utando wa buibui wala waliotanda pale? Au vipi njiwa wataweza kukaa pale na kulalia mayai yao ikiwa pana mtu ndani ya pango lile? Wallahi, mabaibui wamejitanda pango hili hata kabla kuzaliwa mwenyewe Muhammad. Hajui chochote mfuataji huyu. Kwa hiyo haya ni maneno aliyotoa huyu bin Khalaf, ambapo ukweli ni kwamba njiwa na buibui walikuja asubuhi ile ile ili kuwaziba macho Makuraishi wasimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenzake. Hao ni miongoni mwa askari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatueleza kuhusiana na askari wake kama alivyobainisha katika sura ya 9 aya ya 40 pale aliposema, kama hamtamnusuru mtume, basi Allah alimnusuru alipomtoa wale waliokufuru, alipokuwa mmoja tu na mwenzie yake walipokuwa wote wawili katika pango. Mtume alimwambia sahibu yake, usihuzunike, kwa hakini Allah yu pamoja nasi. Allah akateremsha utulivu wake na akaamuru majeshi msiyoyaona, na akafanya neno la wale waliokufuru kuwa chini na neno la Allah ndilo la juu, na Allah ndiye anayeshinda na ndiye mwenye hekima. Kwa hiyo baada ya kuona hali hiyo kama ilivyobainishwa katika sura ya 9:40, kumsaka katika viunga vya Maka kuliposhindikana na Makureshi kukata tamaa, walitangaza dau kuwa atakayemleta Mtume Muhammad akiwa hai au akiwa amekufa atapata zawadi ya ngamia 100. Baada ya siku tatu safari ilianza. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, huru wa Abubakar, Bwana Amir bin Fuhaira na yule bedui aliyekodiwa kuwa mwongoza msafara zamani. Mashujaa wa Maka waliendelea kumsaka huku na kule. Mmoja Suraika bin Malik alifanikiwa kufuata msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla hajafikia farasi wake alijikwaa akaanguka. Aliinuka na kuanza tena kuwakimbiza, lakini farasi wake alijikwaa tena, na safari hii miguu yake ilizama ardhini, akazuiliwa, hawezi kuchopoka. Ilipofika hali hiyo, Suraka alipiga kelele ya kuomba amani na Mtume alimpa. Pale pale alichopoka akasimama pembeni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, mimi ninayakini kuwa jambo lako hili litaenea bara Arabu yote, basi naomba unipe barua yako ambayo nikimuonesha mtu yeyote atanipa amani na atanisaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamuru Amri bin Fuhaira amwandikie barua hiyo ya amani. Suraka alirejea Maka na alipokutana na Abu Jahali alimpa habari juu ya yote yaliyotokea na akamtaka Abu Jahali asilimu kama yeye alivyosilimu baada ya kuyakinisha kuwa Muhammad ni mtume wa kweli. Abu Jahali alishangaa akamwambia, maskini roho yangu, ndio kwanza sasa unajua kama Muhammad ni mtume wa haki. Mimi tangu zamani najua kwamba yeye ni mtume wa haki, lakini sitaki kumfuata tu. Kwa nini kila utukufu wawe wao Banu Hashim peke yao? Banu Hashim wanatoa utukufu na sisi Makhzum tunatoa, wanatoa mashujaa na sisi tunatoa. Hata leo farasi wao na wetu wanagusana magoti kwa kukaribiana. Anatokea kwao mtume aliyeletwa na Allah. Wallahi sitamfuata. Tutapata wapi mtume wa kulinganisha na wao? Kwa hiyo simwamini. Kwa nini wakapewa cheo hiki Banu Hashim Peke yao. Kwa hiyo hapo ndio ambapo tutakomeshea kwa leo, na tutaangalia katika kipindi kijacho ni yapi mafunzo yatokanayo na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hadi kipindi kijapo tutakapoangalia juu ya hijra hiyo na mafunzo yake yatokanayo. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.